Zanzibar, Zanzibar, MamlakaKamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, MamlakaKamili, ACT yetu dira madhubuti. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. ACT tu tayari kuongoza mapambano.
Wageni waalikwa, assalamu alaikum. Mimi hapa nimekuja kufungua shughuli yetu, sitaki nipoteze muda. Nasema shughuli hii nimeifungua rasmi na baadaye shughuli zinazofuata ziendelee.
ACT Wazalendo. Kaskazini leo mna tension kidogo, naona sura, tunatafuta viongozi tu, si ndio? Huu ni mkutano wa kutafuta viongozi wetu. Hebu tusiwe na tension, tustarehe. Maneno ya wazungu wanasemaje? Tu relax, au sio? Hatuna haja ya kuwa na tension. Naona nyuso nyingi naziona kama tuna tension vile. Haya ni mambo yetu, si ndio? Mwenyekiti, wewe najua huna tension. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, ZanzibarMpya, MamlakaKamili, Kaskazini safi. Hapo naona mmetimia kweli. Ndugu mwenyekiti, ndugu katibu wa mkoa, ndugu mjumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wa ngome mbalimbali tuliopo, ndugu viongozi mbalimbali tuliopo pia, Wazee wetu, mama zetu, vijana, walimu na mashehe wetu, ndugu wajumbe, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza na mimi niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukatoka tulikotoka tukiwa salama. Alhamdulillah, leo tukaweza kukutana katika shughuli yetu hii adhimu. Tusemeni alhamdulillah. Lakini la pili, naomba niwashukuru na kuwapongeza pia viongozi wetu wa makao makuu, viongozi wetu wa mkoa na viongozi mbalimbali kwa kuandaa mkutano huu. Na mimi nashukuru kwamba nimekuja kuukuta uko salama, watu wana pamoja na tension lakini wana bashasha bado. Niwapongeze kwa hakika kwa hili. Lakini la tatu, naomba nichukue fursa hii niwapongeze kwa dhati kabisa wanachama wetu, viongozi wetu wa mkoa wa Kaskazini A kwa kukamilisha kwa ufanisi kabisa uchaguzi wa matawi na uchaguzi wa majimbo. Ni katika mkoa ulioongoza. Kwa sisi mnatupa faraja kubwa sana kwa kweli, na mnatupa moyo. Kwangu mimi huwa nasema kwamba hii ndiyo posho yetu sisi viongozi. Kwa wenzetu mkifanya vizuri, mkifanya kazi zenu kwa ufanisi, sisi inatupa moyo. Lakini pia niwashukuru sana kabisa kwa dhati kabisa kwa mshikamano wetu, kwa umoja wetu na kwa utulivu wetu. Mkoa wa Kaskazini A kwa hakika ni mmoja katika mikoa inayotupa amani. Haiwi kila siku kiguu na njia unakuja kutatua mgogoro. Mkiwa na mambo yenu alhamdulillah mnayaweza. Hili kwa hakika naomba niwatumie na salamu za chama taifa vile vile kwa hili kwa watu wa mkoa wa Kaskazini A. Lakini kwa kipekee kabisa niseme kwamba mimi kwa hakika na amani naposimama mbele ya watu wa mkoa wa Kaskazini kwa ujumla wake. Na amani kwa nini? Na amani kwa sababu ya kufahamu kwamba ni watu ambao wanafahamu tunachokisimamia. Hawa wanajua maana ya nchi na mnafahamu thamani ya nchi tokea katika historia ya nchi hii. Aliyekuwa halijui hilo atakuwa mgeni, lakini kwa alokuwa mwenyeji na anayefahamu na anayejishughulisha kufahamu mambo ya nchi yake, nyinyi ni watu anayewapa heshima kubwa sana. Na ndio maana nasema nikisimama mbele yenu na kuwa na amani, kwa sababu nasimama mbele ya watu ambao mkieleza mtafahamiana, watu ambao kwangu mimi naita pia ni walimu wa wengine.
Kwa hivyo nashukuru kwa hili, na ndio maana hili tunalolifanya leo linakuwa jepesi. Ni jepesi kwa sababu ya sifa zenu hizo, ni jepesi kwa sababu ya akhlaki zenu hizo. Na mimi namshukuru sana kabisa aliyetangulia hapa kutusomea dua, maana katutangulia na dua kubwa zaidi, maana dua kubwa zaidi ni mawaidha yenye mnasaba wa hichi tunachokifanya. Sasa ndugu zangu viongozi na ndugu wajumbe, leo huu ni mkutano wetu mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuendeleza utamaduni wetu tuliojiwekea. Tuna wenzetu tunawachagua, tunawapa dhamana wasimamie mambo yetu, watusimamie shughuli zetu. Ikifika wakati tunasema kwamba hatukukupa ufalme, tumekupa dhamana. Na dhamana ni kitu gani? Dhamana ni amana. Kwa hivyo baada ya muda tunakuja tunafanya tena hesabu, tunasema basi hebu tuangalie mara hii nani wa kutusimamia mambo yetu, bado ni wewe au tunasema tunadhani kwamba fulani anaweza naye akatusimamia, tumpe fursa. Kwa hivyo hili si jambo la uhasama, hili si jambo la ugomvi, hili ni jambo la watu kupokezana dhamana, hili ni jambo la watu kupeana dhamana. Naomba hilo tulifahamu. Na kwa kupitia hili niwaombe mkutano huu, niwaombe ndugu wajumbe, niwaombe sana tusimamie kwa dhati kauli yetu tunaosema tuchague mmoja tubaki. Hebu tuirudie kidogo, labda itukumbushe kidogo kwamba tuchague mmoja, tuchague mmoja, kwa sababu madhumuni ya utaratibu huu sio kutufarakanisha, sio kutupambanisha, sio kutugombanisha. Madhumuni ya utaratibu huu ni kutupa fursa tukaona nani ambaye ana nafasi zaidi, nani ambaye tunamwamini kwamba aendeleze gurudumu hili, ndiyo tumpe hiyo dhamana. Kwa hivyo mimi niliombe hilo kwanza tukumbuke, lakini baada ya kukumbuka hilo tukumbuke kwamba pamoja kwamba sisi tunafanya mambo haya kwa kufata utamaduni wetu, utaratibu wetu, pamoja na kwamba tunalolisimamia ni la haki, tunalolitafuta ni la haki, lakini wako wenzetu wasioamini hivyo, wanaoamini kwamba uongozi wa nchi ni biashara, wanaoamini kwamba dhamana ni uchumi. Kwa hivyo kwa wao adui yao namba moja ni yeyote yule ambaye anatishia wao kuwepo katika nafasi walizonazo. Laiti kila mmoja wenzetu wangeamini kwamba dhamana ni amana, dhamana ni dhima, uongozi hasa wa nchi ni dhima, ni dhamana ambayo tumepewa.
Wamekuamini wenzako, uwatumikie. Tusingekuwa na matatizo. Usingekuwa uchaguzi wa nchi wa kutafuta viongozi wa kuendesha nchi hii ukawa ni uhasama, ukawa ni vita. Umekuwa vita, umekuwa uhasama kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba uongozi wa nchi, dhamana walizonazo ni biashara. Wanaamini kwamba dhamana walizonazo ni uchumi, na ndiyo maana vituko na vitimbi mbalimbali vinatokea. Mtu yuko tayari kumuua ndugu yake, yuko tayari kumhujumu jamaa yake, mwananchi mwenzake, kwa sababu abaki kwenye dhamana aliyopewa. Kwa sababu kwake yeye akishakuifika dhamana, kishafika kwenye uchumi, hana shida tena, hana matatizo tena. Zamani sisi vijana wa zamani tusema ameshaukata, siku hizo wanasema keshaula. Sasa kwa sababu ya fikira hizi, haya tunayofanya, hizi chaguzi zetu, kuna watu wao na wao wanazifuatilia, na wao wanasema nao wana maslahi katika hizi. Kwa nini mtu awe na maslahi wakati yuko chama si chama hichi? Awe na maslahi kwa uchaguzi tunaofanya sisi. Sasa mimi hapa ndo nilitaka niwatanabahishe ndugu wajumbe mtakaochagua. Sijui kama tunafahamiana. Hapa lazima tufahamiane. Hapa lazima tuelewane. Hapa lazima akili yetu iwe timamu. Lazima hapa kila mtu fahamu yake afahamu anafanya kitu gani. Si suala la kumchagua fulani, si suala la nani kuwa mwenyekiti au nani kuwa ni suala la kujua unampa nani dhamana kwa mujibu wa hali tunayokwenda nayo. Nyinyi huku watu wa kaskazini ni mashahidi, wengine mlishaitwa kwenye vikao mkaambiwa mtafute watu ambao watakuwa wepesi kuja kununulika. Jamani, nasema uongo? Pengine sote si wote tunaojua, lakini wapo wanaojua. Sisi tunazo taarifa kwamba wengine mmeitwa mkaambiwa tafuteni watu ambao nani anaweza akanunulika akaunga mkono juhudi ukifika wakati wa kutakiwa kununuliwa. Sasa hawa wanaotaka kununuliwa ni kwa sababu hawanunuliwi kwa maslahi ya nchi, wananunuliwa kwa sababu kuna watu wamepewa dhamana, wameaminiwa au wamejichukulia, lakini wamejichukulia kwa sababu wao kwa wao dhamana hizi, nafasi hizi ni uchumi. Kwa hivyo, la kwanza ndugu zangu, lazima tuchague watu ambao tunawaamini, ambao tuna uhakika nao, hatuna chembe ya shaka kwamba hawa wanafahamu dhamira ya chama chetu, wanafahamu Dhamira ya harakati zetu. Kama mtu una wasiwasi naye na wasiwasi wako ni wa dhati, si kwa sababu tu humpendi, basi huu si wakati wa kumchagua mtu ambaye una wasiwasi naye. Tumefahamiana jamani? Naam. Inawezekana una mtu unampenda kweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu katupenda, katupa nafsi yenye kutafakari. Kwa hivyo unawezekana mtu unampenda, lakini unasema mahaba ni pamoja na kuficha ila ya mtu, usiiseme. Lakini katika hili huna haja ya kumwambia, jiambie utakapopiga kura, sema nakupenda rafiki yangu, sema kimoyo moyo tu, huna haja ya lakini kwa dhamana hii bado mie sijatululikiwa kwa maneno ya kwetu, bado na wasiwasi. Lazima tutafute watu wenye kuamini katika dhamira yetu. Inawezekana wengine hawajafahamu, hawa ni watu wa kuwafahamisha. Lakini mbaya zaidi, na lazima tumwepuke, ni yule ambaye anaujua ukweli, anaijua haki iko wapi, halafu akaigeuka au akaweza kuigeuka. Kwa sababu mtu wa namna hii yumo katika kundi ambalo hata Mwenyezi Mungu kamfungia milango. Mtu anayejua haki halafu akaikengeuka, akapambana nayo, akaigeuka. Ndio sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wanafiki hakuwapenda, hakuwafungia milango kwa sababu hiyo, kwamba dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun. Sababu yao kubwa ni kwa sababu waliujua ukweli, waliijua haki iko wapi, lakini kwa sababu ya maslaha yao wakaamua kuigeuka. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu kasema hivyo, wewe Mwenyezi Mungu ashatupa mwongozo, wewe ukiirudia itakuwa ni umeataka wewe mwenyewe. Na mimi naomba niwakumbushe katika hili la dhamira, maana pengine wakati mwingine tunalisahau na ni muhimu tulikumbuke. Sikutaka nichukue, maana mmenipa kazi ya kufungua tu, na ndio maana mmenipa muda maalum, na mimi sitaki niuzidishe huo muda, lakini hili muhimu kwa sababu mara nyingi katika hii dhamira yetu kuna wenzetu wengine huwa wanaipotosha. Tunasema dhamira yetu katika chama chetu ni kujenga ZanzibarMpya, kujenga ZanzibarMoja, kujenga Zanzibar ambayo ina mamlaka kamili. Jana tulipokuwa pale uwanja wa Amani, Rais wa Uganda Yoweri Museveni alisema anayepinga muungano, alisema maneno mazuri sana kwamba anayepinga muungano huyo kipofu, na mimi nakubaliana naye 100 kwa 100. Swala nani mpingaji?
Maana huu muungano ulipotaka kuanza ulikusudiwa uwe wa Afrika Mashariki yote. Waganda leo hawamo kwenye muungano huu, nao ni sehemu ya Afrika Mashariki au vipi? Kenya leo hawamo kwenye muungano huu na ni sehemu ya Afrika Mashariki. Wao waliogopa, waliowaogopa wao ndio yanayotukuta sisi leo. Tumefahamiana? Maana alisema jambo zuri sana. Alisema moja ya faida ya muungano, hasa ukiwa mzalishaji, ni kupata soko. Mliomsikia si mlimsikia? Alisemaje? Moja ya faida ya muungano ni kufanya nini? Ni kupata soko. Na sisi ndio tunachosema, sisi si wapingaji wa muungano. Sisi tunasema wanaopinga ni wanaokataa hizi faida za muungano. Kwa sababu sisi tunachosema, tunaposema mamlaka kamili, tunasema kama ni muungano uwe muungano, ipatikane hiyo faida ya huo muungano. Kama haipatikani, kwa nini sisi tufungue mikono mwenzetu awe huru? Jamani, inawezekana vipi hiyo? Mmeungana, mmoja yuko huru kukimbia akacheza akarukaruka, wewe umo kizuizini. Anayepinga muungano yupi? Aliyekuweka wewe kizuizini au yeye aliyekuwa huru wewe akataka uwe kizuizini? Tunafahamiana jamani? Wenzetu hili wanalipotosha. Sisi tukizungumza haya wanatufanya kama sisi ndio tunaopinga muungano. Hili lazima nyinyi ndugu wajumbe na wanachama wetu walifahamu vizuri. Linapotoshwa kwa sababu mimi nitawapa mfano mmoja mdogo tu. Mimi binafsi yangu nilitumwa na Dr. Salmini pamoja na bwana mmoja anaitwa Omar Sheha Musa, mwenenu naamini mnamfahamu, kwenda Dubai, kwenda kuzungumza na mmoja katika watajiri wakubwa pale Dubai anaitwa Al Ghureir maarufu, alete kiwanda hapa Zanzibar cha kuzalisha mafuta ya kupikia. Pale wa Amani palikuwa na kiwanda zamani katika viwanda vidogo vidogo kilichokuwa kikizalisha mafuta ya kupikia. Kwa hivyo kilikufa, akasema basi bwana, maadamu kaonesha dalili anakitaka, nendeni na mpeni hata bure. Akija hapa akifanya kazi, watoto wetu watapata ajira. Akifanya kazi, serikali itapata mapato. Na kweli tukaenda tukakaa nao watu wake, na mwenyewe baadaye akakubali, akaja akaanzisha kiwanda cha kutengeneza mafuta ya kupikia. Wenzetu waliposikia tu kuna kiwanda cha mafuta ya kupikia, walianzisha, walipanga majeshi, kikapigwa vita, tushakisahau kama kilikuwepo. Muungano huo. Kikaja kiwanda kinaitwa Window 95 cha kutengeneza madirisha haya ya kisasa. Zama zile yalikuwa bado hayajaingia kwa mara yakitengenezwa hapa Zanzibar, wakiuza nchi zote mpaka Zambia. Madirisha yale yalizuiwa hata kupita transit Dar es Salaam.
Kiwanda kikamshinda akaondoka. Muungano huo. Tulikuwa na Bakhresa hapa, nakumbuka alikuwa na kiwanda cha kuzalisha maziwa, si ndio? Kimemshinda, kiwanda kafunga. Muungano huo. Maziwa yanatoka Iringa leo tunakunywa hapa Zanzibar, lakini yaliyotoka Zanzibar huruhusiwi kuyapeleka Dar es Salaam. Muungano huo. Tuna kiwanda cha Basra hapa, wanatengeneza nguo hizi. Vita sasa hivi wameshazama, washafika mpaka hapa kwenye pua. Ukisikia wamefunga usije kustaajabu, ni muungano huo. Kiwanda chetu hapo Mahonda, tani 2000, tani 2000. Mjadala watu wakubwa wakubwa, nchi inakaa kujadili tani 2000 za Zanzibar. Tunaambiwa kwa nini msitumie wenyewe wakati nyewe wenyewe sukari haiwatoshi? Hawa hawa wananunua sukari kutoka Uganda na sehemu nyingine. Muungano huo, ndugu zangu, tunasema sisi kama Zanzibar, sisi kama Zanzibar hatuwezi kukubali hili, kwa sababu huu si muungano. Tunachotaka, kama tumekusudia kuwa na muungano kweli, tuwe na muungano kweli kweli. Maana hata ukitengeneza mkate tu unajua huu wa maji, hii ni chapati, hii chila, si ndio jamani? Lakini hatuwezi kuwa sisi na muungano ambao kazi yake ni kuwafungia upande mmoja. Huo tunasema si muungano, na sio tu kwamba tutaukataa, tutapinga mapungufu yake na tutaukataa ikibidi kuukataa, kwa sababu ulitakiwa uwe na maslahi kwa pande zote mbili. Sisi hakuna hata mmoja anaikataa muungano, lakini tunasema uwe muungano wa heshima, uwe muungano wa haki, uwe muungano wa kuwaendeleza watu wa nchi hii. Leo kimefungwa kiwanda cha Bakhresa, watoto wangapi wamekosa kazi? Kimefungwa kiwanda cha hiyo unaosema cha mafuta, watu wangapi? Hiyo Basra ikifungwa na mengine na mengine. Na haya yameshindikana kuwekwa sawa, kwa sababu chama ni hicho hicho Tanganyika, chama ndio hicho hicho Zanzibar. Kitu gani kinashindikana mwaka wa 60 huu? Hakuna anajua. Kwa hivyo mimi nasema kwamba tunaposema sisi, mimi nimefanya kazi kwa mfano, nimefanya kazi ndugu zangu katika nchi moja ambayo ina muungano mzuri kweli kweli. Nimefanya kazi nchi ya Switzerland, Uswisi, miaka 5. Nilipotolewa serikalini hapa, nikapata watu wakasema unatufaa sisi. Ile nchi ina nchi 26, wenyewe wanaziita kantono. Lakini ile katiba yao, na wameanza muungano huu rasmi tokea mwaka 1834. Kwa nini umedumu? Kwa nini hauna mashaka? Ni kwa sababu ni wa haki, ni muungano wa heshima. Kila mmoja ana haki, kila mmoja anafaidi faida za muungano. Mpaka leo Juzi juzi hivi mwaka nadhani 2002 walipitisha katiba mpya kuimarisha muungano wao. Lakini zile ni nchi 26, seuze sisi nchi mbili. Lakini katiba yao inasema kila nchi katika zile wenyewe wanaziita kantoni ina mamlaka kamili. Ndio katiba yao inavyosema, kwamba wanasema kwa kizungu each canton is sovereign. Yaani kila canton, kila nchi katika ile ina mamlaka kamili, ili mradi tu mamlaka yale yasiwe yanagongana na mamlaka ya kimuungano. Kuna mambo wamekubaliana kwamba haya yabaki kwamba ni mambo ya muungano. Kwa hivyo hayo mamlaka yako tu ujue yasipingane na mamlaka ya kimuungano. Lakini ikiwa si ya kimuungano, una mamlaka kamili. Ndugu zangu kaskazini, mnanifahamu, lakini haya mambo lazima muyafahamu vizuri sana. Sisi tunasema ZanzibarMpya. Ndugu zangu, tunaposema ZanzibarMpya sisi si iliyokarabatiwa barabara. Barabara muhimu, hospitali muhimu, shule muhimu. Haya mambo lazima tufahamiane. Lakini tunasema kwamba ni nchi inayoende la mwanzo ZanzibarMpya. Hatutaki Zanzibar inayoendeshwa shaghala baghala. Ni nchi inayoendeshwa kwa misingi ya haki, kwa misingi ya kisheria, misingi tuliyokubaliana. Kwa sababu misingi hii ndiyo itakayodumisha uchumi wa nchi, ndiyo utakaodumisha amani ya nchi, ndio itakayodumisha haki za wananchi, ndio utakaojenga uadilifu katika kusimamia mambo ya nchi. Tumetoka uchaguzi, wenzetu pengine hawafahamu hili. Tumetoka kwenye uchaguzi, labda nitaeleza huku mwisho tutakapohitimisha. Hatuwezi kuwa na chaguzi kama zile. Mwisho wa siku wananchi 21 wameuliwa. Kwa nini? Kuna mtu anataka madaraka. Halafu tunakutana msikitini, mtu huyu. Mnakutana wapi? Msikitini. Lakini huku kisha muua mwenzake kwa kutaka kitu kidogo dhalili, dhaifu, hakina maana hata kidogo. Anataka uwakilishi, anataka ubunge, sijui anataka cheo gani. Na anajua leo haimuumi ile. Watu waliopigwa, waliojeruhiwa, wengine watu wazima sana, kina mzee Ameri, Mungu amrahamu, miaka 80, mzee wa miaka 80 unakwenda kumchukua kwake, unampeleka porini, unamfanyia visa mpaka unamuua, unamtoa roho. Mtu mzee wa miaka 80, unajihitaji binadamu? Seuze kwamba wewe unajiita kiongozi. Haya ndio tuliokuwa hatuyataki. Haya ndio mambo ambayo sote tuchague viongozi ambao wanaamini kwamba haya ni mambo lazim tuyapige vita. Tuchague viongozi ambao wanaijua Zanzibar, wanaifahamu na historia yake, kwamba nchi hii si nchi ya kuwaombaomba. Nchi hii ina historia ya kujitegemea. Nchi hii ina historia ya kuwa na uwezo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaipa kila neema.
Na mifano ipo. Metawaambia kwa mfano mdogo tu. Zanzibar mwaka 71. Mwaka 71 tuliuza karafuu tani 61,000. Tani ngapi? 61,000. Kwa bei ya sasa karafuu hizi ni zilizozalishwa kuanzia mwaka 66 mpaka 71. Miaka mingapi? Mitano. Tuliuza tani 61,000 kwa shilingi milioni 547. Fikiria thamani ya pesa mwaka 71, milioni 547. Kilimani majumba yale fleti 403 zilijengwa kwa milioni 15. Ndugu zangu, mwaka huo huo tuliuza sisi mapipa 3200 ya mafuta ya karafuu, yaani ile ilikuwa haitufai tena, na makonyo, tukatengeneza mafuta pipa 3200 tukauza kwa milioni 16 za wakati ule. Unaweza ukasema Kilimani ilijengwa kwa pesa za mafuta ya karafuu Mpeta. Hatukuomba, hatukukopa. Leo karafuu zile tani 61,000 tungeziuza kwa bei ya leo tungepata dola milioni 518. Dola ngapi? Milioni 518. Tumekwenda kukopa dola milioni 100 zogo nchi nzima. Ndio hizo tunajengea maskuli, sijui ya ghorofa, sijui hospitali nini. Jamani, ni dola milioni 100 tuliokwenda kukopa. Lakini sisi tulipata milioni 518 kwa karafuu peke yake kwa bei ya leo. Lakini kwa miaka mitano, tazameni, kwa miaka mitano tulizozalisha karafuu 2015 mpaka 2020, Zanzibar ni hii hii tumeweza kuzalisha tani 20,024 sawa sana mwaka huu. Tani 20,020 ndio uwezo wetu wote, ndipo tulipofika, ndipo tulipobaki. Tukiziuza leo kwa bei ya leo tutapata au tungepata dola milioni 170. Tazama tulikotoka, 518 mpaka 170 ndio tuliko. Hatuna mafuta ya karafuu, hatuna mashudu, hatuna usumba, hatuna kitu chengine, hatuna pilipili hoho. Haya yote yalikuwa ni katika uchumi wa Zanzibar huko tunakotoka. Sasa tunaposema tunataka kujenga ZanzibarMpya, sisi tunataka kujenga Zanzibar, tuna imani tena wala sio ya kufikiri mara mbili kwamba Zanzibar hii inaweza ikarudi ikasimama kwa miguu yake, ikajitegemea, ikawa na uchumi ambao hautegemei mtu. Mifano ya nchi za wenzetu kama sisi wapo, tena waliokuwa hawakuwa na historia kama ya kwetu ya uchumi. Tusifikiri tumefika pahala tumeaminishwa kwamba sie masikini, sisi watu wa kusaidiwa, sisi watu wa ombaomba. Si kweli. Ombaomba, umasikini wetu umetokana na ufisadi katika kuiendesha nchi hii.
Tumeelewana? Lazima tuwe na viongozi ambao wanaamini katika hilo. Tuwe na viongozi ambao wanaamini katika hilo. Kaskazini nyinyi mashahidi, ardhi zilivyoporwa, ardhi zilivyonyang'anywa, Mungu kawapa neema, leo mmedamirishwa nyinyi watu wa kaskazini. Jamani, nasema uongo? Sisi tunaamini kwamba mwananchi ambaye Mwenyezi Mungu kampa neema ana ardhi yake, ardhi yake aitumie kwa maslahi yake na itamtoa kwenye umaskini. Haiwi sababu ya yeye kudamirika, haiwi sababu ya yeye kudhalilika, haiwi sababu ya yeye kufukarika. Ndiyo Zanzibar tunayotaka kuijenga. Tukisema Zanzibar pia maana yetu ni hiyo, Zanzibar yenye kunawiri, Zanzibar ambayo ina neema kwa kila mtu. Hakuna nchi ambayo inakuwa kwa sababu serikali ina uwezo au serikali ina mapato. Nchi zote zinakuwa kwa sababu wananchi wake ni matajiri, wananchi wake wana uwezo, halafu ndio inafata serikali. Ndiyo Zanzibar tunayoitaka sisi, na viongozi wetu wawe waumini wa hilo. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa hivyo mimi nitashukuru, ndo nasema kwamba nitashukuru ndugu zangu. Nimesema haya machache niwakumbushe ili tukumbuke dhamira yetu, ili tukumbuke tunakokwenda, na viongozi wetu wafanane na hayo. Ndugu zangu, tuna mtihani mkubwa mara hii, kama tulivyoshuhudia kwamba wasiokuwa Wazanzibari ndio watakaokuja kutuchagulia viongozi, kwa sababu ndio wengi ambao wamepewa haki. Sasa ikiwa mtu hawezi kusimamia uadilifu katika haki ya nchi, sijui ataweza katika lipi. Sasa na sisi tusije kugeuka tukaa baadaye kwamba mtu keshachukua gunia nzima, maana sasa hivi ndio tulipofikishwa hapo. Unajua umetiwa umasikini we mpaka umefika pahala hakuna tofauti na kuku, kwamba mtu ana gunia nzima ya mtama, kuku 100 atachukua mkononi tu awatupie, mwanze kupigana wenyewe, na anayepata asema nimepata bwana, kumbe kapata punje mbili. Hatutaki huko. Yatatokea watu wako wanajipanga, kwa sababu pesa wanazo, wanajipanga kuwanunua watu. Wako ambao washafika bei, mtawaona. Kwa hivyo nani atachaguliwa leo? Kuanzia hapo anakwenda kutiwa kwenye mezani, akitimia kilo mtamuona tu, ndio huyu, ndio yule yule bwana, na mlimjua lakini hamkuzingatia, msema au rafiki yangu. Lakini la mwisho nimalizie, najua leo siku ni ya kuchagua, si ya siku ya maneno. Siku ya maneno tutakuja maalum. Naamini wengi mnajiuliza, haya tukishakuchagua jamani, kuna tamaa au vipi? Nilikuwa naziona kwenye nyuso zenu, huyu bwana katueleza maneno sawa, Kwa ile hadithi ya Abu Nuwas, mseme Abu Nuwas alilia baada ya kushakushiba. Alipoulizwa vipi hujashiba? Sasa nimeshiba kweli kweli. Haya, hukupata kitoweo? Nimekula tena kingi kweli kweli. Hukupata cha kuchukua nyumbani? Asema lile furushi lile pale. Sasa kinachokuuliza nini? Asema nalilia kesho, maana ya leo nishajua. Kinachoniliza ni nini? Ni kesho. Kwenye hili mimi nimalizie kwa kusema tu, nadhani wengi mlipata wasiwasi tuliposema bwana, sisi tutatoka kwenye GNU. Ni nyie ndio mliotuambia, na mimi niwahakikishie nyie mnakumbuka vizuri kwamba hakuna kitu kilichokuwa shida kuliko sisi kuingia kwenye GNU. Au vipi jamani? Mna wengine humu nadhani mpaka leo hawajakubali tumefanyiwa hivi, Watu 21 wameuliwa, wenzetu 240 wamejeruhiwa, wenzetu 321 wakati huo wamo mikononi mwa polisi, wamekamatwa, hawana sababu yoyote. Viongozi wetu 31 wakati huo wako ndani, na mpaka leo tuna watu waliokuwa pata ulemavu wa kudumu, tuna watu ndio hivyo walifariki 21, tuna watu ambao waliachwa ni vizuka, na tena yalikuwa ni mauaji ya kikatili yaliyopindukia mpaka 2020 kama tuliokuwa Gaza, twanaingiliwa nyumbani mwake, nyumba inavunjwa, nyinyi ni mashahidi. Naam, ndio nasema mzee Ameri maskini miaka 80, mtu mzima, kosa lake nini? Kuamini katika harakati. Nasema huyu maluni. Kule Pemba kuna mwanamke kapigwa risasi, mwanamke wa miaka 24, ana ujauzito wa miezi 4, kaacha watoto 6, kafa na mtoto wake tumboni. Risasi si kwamba labda risasi ya moto kwake, hana kosa, hajamkosea mtu yoyote. Huo ndio ukatili uliofanywa, huo ndio ujahili, huo ndio udhalimu uliofanyika. Tunajadili kuingia kwenye GNU tukiwa katika watu wameroa damu, majeraha mabichi, misiba imo vichwani. Mpaka leo tunahudumia mayatima, mpaka leo hii tunahudumia wenzetu ambao ni wagonjwa, hali zao matibabu, mpaka leo hii. Lakini bado tukasema tuingie kwenye GNU. Kwa nini? Kwa sababu ya nchi yetu. Tutoe fursa, tuweke mambo sawa, ili yaliyotokea 2020 yasitokee tena, kwa sababu pakiwa na amani ya kudumu, nchi hii ndio itakuwa na uchumi, itakuwa na ustawi, ndio kutakuwa na maridhiano ya kweli, ndio patakuwa na amani ya kweli. Haiwezekani kwamba unafanya vituko vya kuvunja haki za watu halafu utarajie amani. Mchongoma hauzai zabibu, au vipi? Utazaa chongoma tu.
Tumeyaona, tumeingia kwa nia safi, tumeingia kwa nia njema. Tokea wakati wa mzee wetu aliingia kwa kuamini wenzetu watachukua hatua, wa kuyaona haya, wa kutizama maslahi ya nchi ili tujenge nchi yetu, tutoe fursa. Ule ulikuwa ni mhanga mkubwa uliopitiliza, lakini ndio kwenye dini yetu mafundisho tuliyopewa. Ipe amani, ipe sulhu nafasi. Badala yake tumeipa sulhu nafasi, tumeipa amani nafasi. Wenzetu wanatuona wajinga. Yale tunayoyasema yarekebishwe, wao wameyafanya, wanafanyia dhihaka kwa vitendo na kwa maneno na kwa ishara. Kwa vitendo tumeviona, tumekuwa na chaguzi ndogo, hakuna tofauti yoyote na chaguzi zilizofanyika 2020 zote zilipopita. Hii ni dhihaka ya vitendo. Basi unamfanyia dhihaka mtu aliyejitoa mhanga wa namna hii, unamfanyia dhihaka mtu uliyemuua, uliyemjeruhi, uliyemdhulumu, kakupa fursa. Maana sisi, ndugu zangu, sisi ni wawakilishi wa hao wenzetu. Tuliposimama sisi, tumesimama juu ya mtu ambaye amefariki, ameuliwa, amejeruhiwa, amedhulumiwa. Tunasimama mbele kumwakilisha yatima ambaye ameondokewa na wazazi wake kwa sababu ya udhalimu, ya ujahili wa watu hao. Leo unakwenda kufanya dhihaka. Kwa hivyo tunasema kwamba kama hatuoni dalili, hatuoni dhamira, hatuna sababu ya kukaa ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Na hatukai kwa sababu gani? Kwa sababu mlango huu mwema wameukataa. Tunawaambia tunao uwezo wa kupambana kwa mlango mwingine na tutafanikiwa vile vile inshallah. Tutatoka ndani ya GNU ikiwa hawataki kwamba tubaki ndani ya GNU kutekeleza tuliokubaliana, na wameshaonesha kwa kila vitendo, kila dalili, na tutatafuta njia nyingine. Na sio tutatafuta, tunazitafuta. Na sisi tuna imani, tuna amani kabisa. Tuna nafasi ya kushinda nje ya GNU. Ndani ya GNU tunatoa nafasi tushinde sote. Tunaelewana? Na tunasema haya sisi jamani, hatusemi kwa sisi wengine, viongozi wenu nyote mnatufahamu. Mwenyekiti wetu Babduni hana cha kupoteza, kajitoa, kashughulikia harakati hizi. Leo mtu mzima pale alipo hajaona heshima ambayo imepewa nafasi tuliyotoa. Mimi binafsi yangu, nusu ya umri wangu nimetumikia nusu ya huo muda wa mapinduzi. Tena nimetumikia kwa juhudi na uadilifu. Mimi naweza kukuonesha alama zangu kila pahala katika nchi hii, kwa sababu ni imani yangu kwa nchi yangu, na sitosimama, sitokaa kitako, sitopumzika mpaka labda Mwenyezi Mungu achukue amana yake au nione kwamba tunalolitafuta kwa ajili ya Wazanzibari wote limepatikana. Ndugu zangu, mimi ningekuwa wakuwa nisirudi hapa toka nilipomaliza chuo kikuu London.
Mwaka 93 mimi nilipata nafasi ya kufanya kazi Ubelgiji kwa shirika moja la wazungu wanaita OECD, shirika lao la kiuchumi. Mimi nimesoma sheria za biashara na makampuni. Kwa wazungu akina Sheikh Haji pale anafahamu kwamba nimesoma commercial and corporate law, yani sheria za biashara na makampuni. Wazungu wakaona nitawafaa, nikarudi kwetu, kwa sababu niliamini kwamba na wajibu kwa watu wa nchi hii, ndio walionisomesha. Mwaka 97 mimi niliaminiwa kuanzisha bodi ya mapato. Hii leo tunaojisifu mapato yameongezeka. Aliniita Dr. Salmini nyumbani kwake Kidombo, mimi na Nasoro Khatibu, na mnamfahamu vizuri. Akanambia, bwana wewe kijana mdogo, lakini nakuamini, na huyu bwana mtu mzima ana maarifa, nyinyi wawili na wapakazi mkaanzishe bodi ya mapato, wewe mwenyekiti, huyu kamishna. Kwa hivyo leo ukizungumza Zanzibar huwezi kuizungumza bila mapato, na mimi ndiyo mwanzilishi wa hicho chombo cha kukusanya mapato kinayoendesha serikali hii. Mimi ndo nilokuwa mwanzilishi wa Wizara ya Katiba na Sheria hii leo tunayo isifia, katibu mkuu wake wa mwanzo. Mimi ndio niloanzisha ofisi ya DPP, haikuwepo. Nimetoka kuapishwa na karatasi yangu ya kiapo, hasina chochote. Nimekaa miaka 9, nimeianzisha, leo ipo inafanya kazi. Na mengine na mengine, leo hatuna wakati wa kuya, na si madhumuni. Madhumuni kuwaambia tu kwamba wengine, kaja mtu kapewa nafasi, kapewa kichochoro afanye biashara, leo ndo anaona mmiliki wa Zanzibar. Mimi naambia viongozi wenu, tutaipambania Zanzibar yetu kwa sababu tuna jasho letu, hapa ndiyo kwetu, hatuna pengine, na tunaahidi, kwa sababu kuna jasho letu. Tunataka watoto wetu waje waishi kwa amani, wafaidi matunda ya jasho letu. Na hili tumekuwa tukilifanya, na wako viongozi wanaofahamu. Kimuuliza leo Rais Karume yupo, anaweza akawaambia. Mwaka 2009 jina langu mimi lilikuwa mbele ya meza ya Rais Kikwete kuniteua kwa jaji wa Mahakama ya Rufaa Tanzania. Kabla ya kumteua akaona tu, kumbe huyu bwana ni mkurugenzi wa mashtaka, nimuulize Rais Karume vipi, yuko tayari kumtoa huyu mtu? Rais Karume akaniita, akanambia, bwana, nimepata simu hii kutoka kwa Rais Kikwete, unasemaje? Nikamwambia, mheshimiwa, wewe ndio kiongozi wangu, ukiona mimi kwenda mahakama ya rufaa kutaisaidia Zanzibar, nipeleke, nitakwenda kufanya kazi. Ukiona mimi kubaki Zanzibar kutaisaidia Zanzibar, niko tayari, nitafanya kazi. Mimi sijawahi kuchagua kazi, na ndio maana nimekaa mpaka nikaja nikachagua kuchaguliwa mwanasheria mkuu mpaka nikamalizikia Dodoma Bunge la Katiba. Kama ni kuogopa, kama ni kuwa na wasiwasi, kama kuogopa maneno matusi, mimi naomba huo wasiwasi muondoe. Vitisho vya Dodoma vilikuwa vikubwa zaidi, matusi ya Dodoma yalikuwa makubwa zaidi.
Lakini Mwenyezi Mungu kawaonesha. Kwa hivyo mimi naomba niwaambie ndugu zangu kwamba fanyeni uchaguzi, tuwe na viongozi makini na viongozi hao watuvushe kuelekea safari yetu. Lakini safari yetu ya 2025 anayeweza kuizuia ni Mwenyezi Mungu tu. Lakini mimi sina wasiwasi nayo. Kama utakuwa na wasiwasi na wewe ni kiongozi, mimi nina wasiwasi kupewa dhamana hii. Yeyote ambaye ana wasiwasi na hilo, ndugu zangu, huyo pia naye muwe na wasiwasi kumpa dhamana, itakuwa haiwezi. Tuwe na watu madhubuti, tuwe na watu makini, tuwe na watu ambao watatuvusha, watatubakisha salama. Niombe tu kwamba huu ni utaratibu wetu, tuchague mmoja, tuchague mmoja. Jamani, yeyote ambaye kura hazitotosha, huyu bado ni kiongozi wetu, huyo bado ni mwenzetu. Mwenyewe ajijue hivyo na sisi tujue hivyo. Tumuheshimu kwa utumishi aliotutumikia na tumuamini kwamba aliomba tena kwa dhamira ya kutaka kututumikia tena. Tukiendeleza hayo, tutadumisha mshikamano, tutadumisha umoja, tutadumisha mashirikiano na tutaifanya safari yetu iwe rahisi. Ndugu zangu, nadhani yanatosha kwa madhumuni ya mkutano huu, nadhani yanatosha. Mimi niwaombe tu mniahidi, tutachagua mmoja, tutabaki. Hebu anayeamini katika hilo naomba anyanyue mkono. Tutachagua mmoja, tubaki. Mimi niwatakie uchaguzi mwema, niwatakie uchaguzi wa mafanikio. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kwamba mkutano huu wa uchaguzi mimi nimeufungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi ya chetu chama mpya Zanzibar twaunga, umma wote uko nyuma, moja liwe letu tunda, mamlaka tasimama, hilo halitatushinda.